Ni rahisi kusikia siku hizi mtu anasema nina mtu mahali fulani atakayenisaidia, nina connection, nina watu ambao wako serikalini, wako katika makampuni makubwa, nina watu ambao watanifungulia njia, ninao watu. Na watu wengi sana wamekuwa na tumaini hili. Na mpendwa msikilizaji, huenda hata wewe tumaini hili unalo. Lakini swali ambalo ninakupatia ni hili. Je, itakuwaje wakati ambapo msaada wako utakoma? Kijana mmoja ambaye aliahidiwa na mjomba wake, na alikuwa ni bosi katika kampuni kubwa, na akamwahidi, akamwelekeza na jinsi na masomo anayotakiwa asome, na akahitimu kozi hiyo akiwa na uhakika, hata anawaambia marafiki zake, hata anawatambia, anaambia yeye kila kitu kiko sawa kwa sababu ya mjomba wake. Akiwa katika chumba cha mahafali, amejiandaa vizuri, amependeza kama wengine wote tunavyojua wakati wa mahafali. Simu yake ilipokea ujumbe, alipousoma akakutana ya kwamba mjomba wake amekufa kwa ajali ya gari. Unafikiri mpendwa msikilizaji, tumaini la kijana huyu lilienda wapi? Hofu, wasiwasi, kukosa nuru katika wakati ujao viligubika maisha yake, kwa sababu katika kampuni ile hakuna mwingine angeweza kumfahamu isipokuwa mjomba wake ambaye sasa amekufa. Pengine mpendwa msikilizaji, huenda huu ukawa ni uzoefu wako pia, kujaribiwa kuwaweka watu mbele kabla ya Mungu. Mpendwa msikilizaji, muweke Mungu mbele. Yeye ndiye amekuumba. Yeye ndiye asiyepatwa na mauti. Yeye ndiye asiyeishiwa. Yeye ndiye mwenye nafasi wakati wote. Yeye ndiye anayejua kila kitu. Yeye ndiye ambaye anaweza kufanya kila kitu. Mtangulize yeye mbele. Katika kitabu cha Yeremia 17 aya ya 5 Biblia inasema, Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kumtegemea mwanadamu, mpendwa wa msikilizaji, kunavunja moyo, kwa sababu wanadamu wote wana mapungufu. Yesu pekee ndiye ambaye ni mkamilifu, ambaye ndani yake hakuna waa, hakuna upungufu. Yeye ndiye ambaye amesema ya kwamba tumtegemee. Tuweke tumaini kwake. Usijali ya kwamba utapataje kazi, ingawa inaweza ikaonekana ni jambo zuri kutafuta watu ambao wanaweza kukusaidia, lakini mimi ninakupendekezea kwamba jambo bora na la uthabiti ni kwamba muweke Mungu mbele. Yeye ndiye anayejua wapi atakapokupeleka. Chochote unachokipitia, uzoefu wowote mgumu ulionao, mwambie Mungu anajua. Wakati msaada unapokoma, wakati wanadamu wanapofika mwisho, wakati wale uliowategemea wanapokufa, wakati uliodhani wanaweza kusaidia wanapokwama na kushindwa, wakati njia ulizodhani zitafunguka zinapofungwa, Mungu anabaki kuwa Mungu ambaye yeye anasema katika Luka 1:37 ya kwamba kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mwamini Mungu naye atayanyosha mapito yako. Wakati taabu inapoonekana kusonga sana, yuko Mungu atakayeikomesha. Mungu anajua yote ambayo unaweza kuyahitaji. Mtumaini yeye ni mwaminifu. Na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.